Kwa namna ambavyo Simba tulivyojipanga, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kesho kwenda kupata matokeo mazuri.
Nadhani umetazama Simba katika mchezo wa Simba Day, mchezo wa kirafiki dhidi ya APR ya Rwanda. Umeitazama Simba yako. Umeona kitu gani au kuna kitu gani ambacho unakiona kuelekea katika mchezo dhidi ya watani zako?
Mabadiliko ni makubwa, ni makubwa sana. Moja, kilichonifurahisha namna ambavyo spirit ya timu ya upambanaji wa wachezaji. Lakini cha pili, lazima tujue kwamba Simba tumeingiza maingizo mengi mapya. Lakini tatu, maingizo tuingiza, utaona namna ambavyo vijana walivyokuwa na vipaji vya hali ya juu. Wako watu wengi wamekubali, wako watu wengi wameridhika, lakini bado kuna watu wameishi kwenye maisha ya shetani. Siku zote shetani kuna muda jua likimpiga anakaa chini kwenye kivuli, anamkumbuka Mungu, anasema kweli Mungu yupo. Lakini akishakaa pale kidogo, akishakauka tu, akiingia barabarani, akili yake inaanza pale pale. Wako baadhi ya watu wa Yanga wananipigia simu DM mimi.
Wanakupigia.
Eh bwana, tunaona kikosi chenu kimebadilika. Mwalimu jana akanitumia mpaka message.
Mwalimu Yanga.
Godi kapiga simu. Mfamau kapiga simu. Sekeli kapiga simu. Mimi nikawaambia kupiga simu ndugu zanguni haina sababu ya kupiga huku, nendeni mkaandika kwenye Instagram zenu. Hamwezi kuishi katika maisha ya shetani nyinyi ndugu zanguni. Kinyemela mnaikubali Simba, mkaenda hadharani mnazungumza vitu vibaya kuhusu nini? Simba. Kama nyinyi wa kweli nendeni.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mashabiki wa Yanga wana hofu na Simba
Baadhi ya mashabiki wa Yanga niwataje hapa, maisha yao kama shetani vile. Huo ndio kweli. Mwalimu Yanga, Mfamau, sijui Sekeli, Godi, sijui Makame, wote maisha yao kama shetani vile.
wamekupigia simu.
Wanamkubali mtu eti DM, wananifuata KISUGU, tumeona timu inakimbiza vijana wa spirit kubwa. Nendeni mkaongee kwenye Instagram zenu. Ala. Kwa mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba, kuomba Mwenyezi Mungu aendelee tuamshe salama, kesho ifike. Bahati nzuri kesho tuko sikukuu, Yaani ni 8, tutakutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Na kesho ndio sikukuu ya Simba. Kumbuke Simba tarehe 8 ndio siku yao.
Na ndio maana sisi mchezo wa kesho ukiachilia kuchukulia kama sikukuu, tunahitaji kuona namna ambavyo tunamfunga Yanga, tunakwenda fainali ya ngao ya jamii. Sisi ndio mabingwa watetezi ya hii ngao. Na mechi ya kesho ndio inakwenda kutengeneza taswira nzuri ya Simba kuelekea kwenye ligi ya NBC mwakani. Tunaamini msingi wa Simba mwaka huu unakwenda kujengwa kesho katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwa namna ambavyo Simba walisajili wachezaji wao, tuliona walisajili wachezaji ambao kidogo tukuona umri wao ulikuwa ni mdogo. Nadhani kwamba mmoja ya mchezaji ambaye alisajiliwa kidogo ambaye umri wake ulikuwa ni mkubwa, miaka 27, kama sikosei ni Kagoma, lakini wote waliofuatia ilikuwa ni 25, 24, 23, yani ni umri ambao bado. Unaiona Simba hii ya vijana wadogo kwenda kuompea na Young Africans ambao wanao akina Aziz Ki ambao ni tayari wameshapevuka kweli kweli, wameshacheza mikiki mikiki mingi, wakina Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama, Baleke, unamuona Pacome Zouzoua, wakina Dr. Aucho, wakina Diarra golikipa pale golini. Unaiona vijana wenu ambao mnaamini kwamba ni wadogo kwenda kukompea na wale ambao tayari wameshakutana mikiki mingi ya ndani na ya nje kimataifa yani.
Unajua kuna msemo hapa watu wanashindwa kutafsiri. Udogo tunaozungumzia sio wa kuzaliwa. Udogo tunaozungumzia ni ule ambao standard yake inayotakiwa kwenye football. Experience yanao, kwa sababu vijana wengi tuliwasajili wametoka kwenye national team za kwao wanacheza. Kwa hiyo sisi tuna vijana wenye umri ambao hivi sasa ndio sahihi kwenye mpira wanahitajika.
Wale wa Yanga hawako sahihi kwenye mtandao.
Umri umekwenda, baadhi ya wachezaji walikuwa wengi.
Kisugu.
Na ili ukitaka kujua umri umekwenda, kesho kutakuwa mtu kazi yake anatumwa tu kwenda kupima umri wa wachezaji wa Yanga. Joshua Muntari S G R.
Kwa hiyo watapelekewa moto.
Na hospitali ya taifa ya Muhimbili tunawaomba Walikuwa wanaumiza kichwa sana kutafuta vipimio vya kumpimia mtu umri. Sasa wasipate shida, waje Simba tu. Tunawapa SGR Joshua Muntala kwenda kufanya kazi ya kuwapima watu umri.
Kocha Fadlu Davids katika press ya leo kuelekea mchezo wa kesho amesikika akisema ya kwamba wao wana faida kwa sababu hawajaonekana sana katika michezo yao. Yaani anakuambia kwamba Simba ina faida kwa sababu haijaonekana sana ikicheza katika hata michezo ya pre-season, tofauti na Yanga ambao wale walionekana Afrika ya Kusini lakini wakaonekana tena kwa Mkapa. Unadhani alichokizungumza Fadlu Davids kuelekea katika mchezo huo itakuwa ni faida kweli kwa Simba?
Fadlu unapozungumzia sema mtaalamu wa Simba aliyokabidhiwa mioyo ya wana Simba, ni mtu ambaye wanaamini furaha ya wana Simba ana uwezo wa kuirudisha yeye. Sasa mtaalamu akisema mimi nibishe, na mimi niliwahi kuambia baadhi ya watu asubuhi, niliwaambia mechi alizocheza Yanga nyingi zimetupa mwanga mzuri kama Simba Sports kuwasoma, kwa sababu mpira ni sayansi. Kwa namna yoyote ile huwezi ukaficha mbinu zako za uchezaji juu ya mechi tatu nne za kirafiki unazozicheza. Mechi tatu nne zinakwenda kumsababisha mwalimu mtaalamu wa upande mwingine ajue tabia huruka na wachezaji ambao uliokuwa nao na namna ambao performance yake kwenye pitch.
Fadlu anakuambia kwamba Yanga mpaka sasa hivi hawajui kwamba Simba wataingiaje. Yaani wataingia kwa aina gani hawajui.
Ni kweli, na ndio maana tulipokwenda kwenye pre-season hatukutamani asilimia kubwa tuonyeshwe. Na ndio maana mwalimu Fadlu hata aliporudi hapa mechi ya APR first half kuna kikosi ameanza nacho, second half kuna kikosi ameanza nacho. Huwezi ukakaa taratibu za kitaalamu mpira ukasoma ukajua tabia na huruka za wachezaji pindi alipokuwa kwenye pitch kwa haraka hivyo. Kikubwa niwaambie tu mashabiki wa Simba kwenda kuiunga mkono timu yetu. Spirit ya wachezaji wa Simba na huruka ya wachezaji wa Simba, moja, wanatamani kuona wana Simba akiwa wengi, wao ndio wanapata ari na morali ya upambanaji. Tuendeni katika uwanja Benjamin Mkapa. Tunaenda tukiwa na furaha na tunarudi tukiwa na furaha.
Kisugu, wananchi kama hawana imani hivi na mwamuzi ambaye amechaguliwa kuchezesha mchezo wa dabi. Mbona baada ya taarifa kutoka siku ya jana wananchi wengi wana mashaka na mwamuzi. Unaona kabisa yani shughuli inaenda kuwa ngumu kwao.
Wao mitazamo yao na sisi mtazamo wetu, tunamuomba mwamuzi mizani amekabidhiwa pambano lile hususan la jadi la Simba na Yanga, watani wa jadi, enda akatafsiri sheria 17 kwa namna ambavyo inavyotakiwa.
Nimepita katika peji ya Instagram ya Haji Manara, ameposti picha ya kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola pamoja na kocha wa Simba Queen ambaye alikuwa kaimu kocha wa Simba katika msimu uliopita, azungumzia Juma Mgunda. Alafu akaandika na caption akisema ya kwamba baada ya mchezo wa dabi kati ya Yanga na Simba, basi hawa watakabidhiwa timu kwa mara nyingine tena. Utegemee kocha kutimuliwa na hawa wazawa watakabidhiwa timu tena. Haji Sande anakwambia hivi.
Kwanza nimpongeze sana Haji, bado anaonyesha mapenzi makubwa sana na Simba Sports. Kaangalia wale walimu alowa post wamevaa logo ya nini? Ya mdhamini wa klabu ya Simba. Kwa hiyo anajua thamani ya wadhamini wa vilabu hususan ya klabu ya nini? Ya Simba. Jana ameendelea kutubrandi na ameendelea kuibrandi timu yake. Na Haji alichofanya ni kutustua sisi kuhakikisha tuwe imara zaidi na kuweza kutengeneza matokeo zaidi dhidi ya mechi ambayo inafanyaje inayokuja. Haji alipoposti vile, nyinyi mnashindwa kumuelewa, nyinyi hamjasoma Cuba. Haji anatoa tahadhari kwa timu yake pendwa Simba,
Young Africans. Ha?
anatustua.
Kumbe kwa kimkakati pale
Hivyo unavyojua, lazima tukubali kwamba Haji ana wafuasi wengi sana kwenye mitandao hii. Alipokwenda kuiposti logo ya Mbet, nini asili yake? Nini maana yake? Anakwenda kujali na kuwaunga mkono wadhamini wa klabu yake pendwa anayoipenda. Kwa hiyo yeye cha kusema kile alichozungumza Haji yuko sahihi. Haji anatustua sisi,
kwamba jamani kuweni makini bwana.
kuweni makini ili walimu wazao wasije tena wakakabidhiwa nini timu.
Okay.
Kwa hiyo katika hili mimi Haji nimpongeze sana, amefanya vizuri na tumemwelewa Haji.
Wana leo pia umeamka umepost maneno pale unasema kwamba tofauti wa klabu kubwa si na nini, klabu kubwa ni ile ambayo inathamini Mdhamini, umeona umeweka Simba wameingia makocha kwenye press conference wakiwa wamevaa nembo ya mdhamini, lakini kocha wa Young Africans Gamondi hakuvaa nembo ambayo inaonyesha kwamba mdhamini gani katika press ya leo. Ona kama unawalipua hivyo wenzako kama Yanga kama viongozi wao, wapongeza viongozi wa Simba.
Kwanza nikupongeze sana. Pongeze sana mwandishi. Unaona namna ambavyo unapita katika mitandao ya kijamii kutaka taarifa. Kiukweli mimi kama mimi niamua kupost tu katika kile ambacho nilichokiona. Na mimi nimejua thamani ya mdhamini ambaye sisi hatuamini kwa maana Mbet kumweka na sisi kwenye nini? Kwenye peji zetu. Na ndio maana nikamsifia nini? Haji. Kwa hiyo sijafanya research kama kocha wa Yanga alivaa nembo ya mdhamini au kwani alivaa?
Mimi nimeona pako plain pale.
Nyinyi mlikuwa kwenye press? Alivaa kuvaa? Au mlikuwa kwenye press?
Kwa unataka kusemaje KISUGU?
Ngoja, mlikuwa kwenye press mkwepo?
Tulikuwepo.
Alivaa kuvaa?
Hakuvaa.
Basi watajua nao na wadhamini wao.
Kwa
Lakini kocha wa Simba amefanyaje?
amevaa.
Mchezaji wa Simba?
Amevaa.
Tunajua thamani ya wadhamini katika hivi vilabu. Tunajua namna ambavyo timu mbali zimefika kwa namna ambavyo wadhamini walivyojitoa katika hizi klabu. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwapa thamani kubwa wadhamini.